Endelea kuzioka zile keki, naona mnaisikia harufu kwa mbali ya keki ikinukia. Sasa sorry, biskuti, samahani sana, nimekuwa mawazo ya keki. Sasa moto ulizidi chini. Uone, sasa nimeuzima moto wa chini na nimewasha moto wa juu. Naona hapo mtakuwa mmenielewa. Moto wa chini kwa sababu ina mioto miwili. Kuna moto wa juu na moto wa chini. Sasa nimezima moto wa chini kwa sababu kule chini palionyesha hali ya kuungua. Sasa nimewasha moto wa juu ili pale juu ziweze kuiva ili ziweze kutokea rangi nzuri. Nimewambia katika kutafuta masoko, kujali viwango ubora. Kujali viwango ubora. Keki au biskuti ya mwenzako inafananaje vipi? Wewe unaongezaje ubunifu wako ili umzidi yeye? Ndio tunachokifanya hapa sasa hivi. Basi wanafunzi wengine sasa waweze kwenda pale kuwasha mashine. Tukiomba wanafunzi wa Mbalizi, maana wao wanajua kuitumia hii mashine, waweze kuwaongoza wenzao kwa ajili ya kuiwasha hii mashine na kuweza kusaga pilipili. Kwa hiyo wazingatie pilipili isiingie kwenye macho.
Sio kali sana.
Ila iko vizuri.
Hiyo sasa sidhani kama ina pilipili. Yenyewe hii iliyosagwa. Nyanyulie pamoja.
Nini? Nyanyua, nyanyua. Hata vitatu hivi. Narudisha tena.
Tafute sufuria, labda tumwagie kwa sufuria.
Kali mpaka mwisho. Hiki hapa.
Rafiki ameikata siridi.
Ah ah. Alikuwa hajafika hadi mwisho.
Kwa hiyo unakuwa mtulivu,